Waendeshaji tuktuk katika mji wa Malindi kaunti ya Kilifi wameanza kupandisha nauli punde tu baada ya mafuta kuongezeka bei. Mwenyekiti wa wahudumu wa tuktuk katika mji wa Malindi, Abdala Mwangi, anasema wanachama wake hawana budi la kupandisha nauli kutokana na gharama ya juu ya maisha.
Imechangia hiyo by the way. Pia sisi ujue tumewekwa katika hiyo category. Ni mwanzo mbaya kwamba umeanza kuingia kwenye mamlaka na bei ya mafuta kupanda. Kwa hivyo ningeomba Bwana William Samoei Ruto kama rais wa nchi alishughulikie swala hili. Jambo lingine ni kwamba hii ikiwa ni tatizo, mfano kama wanakavyosema wengine ni tatizo la kimataifa, ni vizuri serikali itoe elimu kwa wananchi ili wakae wakijua hii tatizo haliko Kenya peke yake. Serikali inakaponyamaza, sisi tunaona mafuta yanapanda tu yanapanda tu, hatuelewi nini kinakachoendelea. Kuna wale watu ambao wanatafuta habari wenyewe, kuna wengine hawana muda huo, ni nyinyi serikali ndio muwaelimishe.
Jambo hili linatufanya tunakuwa na kazi ngumu sisi kama mahasela, kwa sababu ukipakia mtu anaenda kama sehemu zile za Gongoni ambao ni 23 kilometers, unakuta mtu unamwambia atoe 150, lakini unaona kwamba mtu anakuwa mgumu. Kwa sababu gani? Anasema hakuna pesa, na ukijaribu kumforce hata anaweza shuka kwa tukutuku akatembea mguu, anasema mimi sina kitu.